Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala almuallif rahimahullah, walmunkaru alfardu bihi rawin ghada ta'diluhu la yahmilu tafarruda. Anasema Alimamu Albayquni, walmunkaru, na hadithi munkar. Tukisema hadithi munkar, nini maana hadithi munkar? Anasema alfardu bihi, alfardu ni kule kupwekeka, yani antakuna wahidan, ukawa peke yako. Fardu ni kule kuwa na kitu peke yako. Kwa hiyo hadithi munkar, alfardu bihi ni kupwekeka na hadithi hiyo, yani wewe peke yako ndio ukaja na hiyo hadithi. Alfardu bihi ni kuja peke yake na hadithi hiyo, rawin, mpokezi peke yake kaipokea. Ghada taadiluhu, ghada maanake swara, ghada taadiluhu, na ukawa ule uadilifu wake, ghada ay swara, na umekuwa taadiluhu, ule uadilifu wake, la yahmilu, haukubali atafarruda, kuja peke yake. Ghada taadiluhu, ukawa ule uadilifu wake, la yahmilu, haukubali atafarruda, tafarrud. Yani mtu amekuja na taarifa, taarifa hiyo huyu mtu uadilifu wake vile ulivyo, hatuseme ni jitu dhaifu moja kwa moja, lakini vile alivyo, taarifa akileta peke yake inakuwa na mashaka. Kwa hiyo uadilifu wake haumfanyi taarifa ailete peke yake. Ghada taadiluhu, ukawa ule uadilifu wake, la yahmilu, haukubali atafarruda, kuja peke yake na taarifa hiyo. Hadithi hiyo huitwa munkar. Yani mtu akaja na taarifa, lakini yeye vile alivyo, uadilifu wake vile ulivyo, haukubali yeye kuja na taarifa akiwa peke yake. Hadithi yake huitwa munkar. Hadha huwa alqismu thalathuna, hiki ni kigawanyo cha 30 min aqsami alhadithi almadhkura, katika vigawanyo vya hadithi vilivyotajwa fi hadha an-nadhmi, wa huwa almunkar, ni hadithi munkar. Waqad ikhtalafa almuhaddithuna, wametofautiana wanaochuoni wa hadithi fi taarifi almunkari, katika kuiarifisha hadithi munkar. Faqila, ikasemwa innal munkara ma rawahu dhaifu, ni hadithi iliyopokelewa na mtu dhaifu, mukhalifan lithiqa, na mtu huyu taarifa yake aliyokuja nayo anakhalifiana na watu thika. Watu thika wamekuja na taarifa inasema hivi, halafu yeye anakuja na taarifa yake inasema kinyume. Hii ni taarifu ya baadhi ya wanachuoni wa hadithi. Mithlu an yarwiya alhaditha, mfano akaipokea hadithi thiqatun, mtu thiqa, ala wajhin, katika njia fulani, wayarwihi, na akaipokea hadithi hiyo rajulun dhaifu, mtu dhaifu, ala wajhin akhar, katika mapito mengine, katika namna nyingine. Hata wa in kana rawiyani, hata wakiwa wale wapokezi wawili, tilmidhaini, hata kama ni wanafunzi wawili, li sheikhin wahidin, wa shekhi mmoja, lakini taarifa zao zikatofautiana, mmoja ni thika, mwingine sio thika sana, ni dhaifu. Basi huyu dhaifu taarifa yake huitwa ni munkar, haikubaliki, inapingana na taarifa ya mwenzake. Waqala ba'dhuhum fi ta'rifi almunkari, wengine wakasema katika kuiarifisha munkar, huwa manfarada bihi, ni ile aliyokuja nayo wahidun, mtu mmoja, la yuhtamalu, haikubaliki qabuluhu, kukubalika kwake, idha tafarrada, pale anapokuja peke yake na taarifa hiyo. Wa hadha, na taarifu hii, ma dhahaba ilaihi an-nadhimu, ndiyo aliyokwenda nayo na ndiyo aliyoichukua an-Nadhimu al-Imamu al-Baiquni.
Kwani ile hadithi iliyokuja na iliyoletwa na mtu mmoja, na mtu huyo vile alivyo haikubaliki kule kuja kwake peke yake na taarifa hiyo. Wa ala hadha taarif, na kwa taarifu hii sasa, yakunu almunkaru, inakuwa hadithi munkar, huwa algharibu, ndiyo ile hadithi gharib, alladhi, ambayo la yuhtamalu, haikubaliki. Ihtimali ni kule kukubalika. Ukisema mfano katika lugha ya Kiarabu, nikisema hadha al-amru la yuhtamal, manake hili jambo halikubaliki au hili jambo halivumiliki na mfano wake. Kwa hiyo Sheikh asema kwa taarifu hii ni kuwa hadithi gharibu ambayo imepokelewa na mtu mmoja, yani kwa taarifu hii maana yake hadithi gharibu pia itaingia, lakini itaingia kivipi? Sheikh asema wa ala hadha taarifu yakunu almunkara huwa algharib, pia hadithi ile munkari itakuwa ndio hadithi gharibu, kwa sababu tulisoma tukasema kuwa hadithi gharib ni ile iliyopokelewa na mtu mmoja. Kwa maana yake hata hadithi hii pia kwa sababu imepokelewa na mtu mmoja itakuwa ni gharibu vile vile. Lakini gharibu hii Sheikh asema huwal gharibu alladhi, hii itakuwa ni ile gharibu ambayo la yuhtamalu tafarrudu, haivumiliki au haikubaliki ile tafarrudi ya yule mpokezi, manimfarada bihi, pale atakapokuja peke yake na hadithi hiyo. Wa huwa mardudun, na riwaya hiyo ni yenye kukataliwa. Hatta lau furidha, hata kama itakadiriwa, anna lahu shawahida, kuwa hadithi hii inaungwa mkono, min jinsi, na baadhi ya hadithi zingine. Jinsi ni aina ya hadithi zingine, mfano wa hadithi hii. Fa innahu la yartaqi, hadithi hii haitopanda, ila darajati lhasani, katika daraja la uzuri. Wadhalika, na hilo, lianna dhafa, kwa sababu udhaifu, fihi, ndani yake, mutanahin, haudhibitiki. Lianna dhafa fihi, kwa sababu udhaifu ndani yake, mutanahin, haudhibitiki. Yani wapokezi wanatofautiana katika udhaifu. Sasa Sheikh anasema tukisema kuwa Sheikh anasema hatta law furidha anna lahu shawahida min jinsi, hadithi ambayo ni gharibu imepokelewa na mtu mmoja, halafu mtu mwenyewe pia uadilifu wake pia una matatizo, haukubaliki moja kwa moja. La yuhtamalu tafarrudu man infarada bihi, haikubaliki tafarrud ya yule atakayekuja na hadithi hiyo. Wa huwa mardudu. Sasa hadithi itakayopokelewa na mtu ambaye uadilifu wake ni tatizo, akija na taarifa peke yake inakuwa haikubaliki, basi hadithi yake inakuwa ni mardud. Hata lau furidha anna lahu shawahida min jinsi, hata kama tukikadiria kwamba yawezekana labda hadithi hii ina baadhi ya shahidi ndogo ndogo, kwamba kuna labda kuna njia zingine zimepokelewa za hadithi hii, fa innahu la yartaqi ila darajati alhasani, hadithi hii pia haitopanda kwenda katika daraja la uzuri. Wadhalika, na hilo, lianna dhafa fihi, kwa sababu udhaifu ndani yake mutanahi, haudhibitiki. Haudhibitiki kivipi? Kwa sababu huyu aliyekuja na hii tafarruj, yani yeye mwenyewe uadilifu wake una matatizo. Sasa hata kama zitakuja shawahidi zingine, maanake bado hatuwezi kutoa hii hadithi, kuitoa katika kina cha ule udhaifu kuipeleka katika daraja ya hadithi ambayo ni hasan, kwa sababu udhaifu unatofautiana. Huyu aliyepokea riwaya hii, yani man tafarrada bihadhihi riwaya, yule aliyekuja na riwaya hii udhaifu wake ni tofauti na udhaifu wa mpokezi mwingine. Na tukisema shawahidi mara nyingi zinakuwa ni hadithi kama tulivyoona kule mwanzoni, kuwa hadithi zinaweza zikawa ni Zina udhaifu udhaifu, lakini baadaye ule udhaifu huondoka. Yani kama vile mtu dhaifu kapokea hadithi na dhaifu naye kapokea hadithi, dhaifu mwingine kapokea hadithi. Sasa muda mwingine huu mkusanyiko tukiukusanya, ile hadithi inapanda daraja kidogo. Lakini sasa hadithi ya mtu ambaye uadilifu wake kidogo na matatizo, basi hata zile shawahidi zingine hazitanufaisha kitu hapa, kwa sababu udhaifu unatofautiana. Yawezekana wa huyo mwingine ukawa ni mkubwa zaidi kuliko wa huyu tunayemweleza hapa. Wa taarifu alawwal, na taarifu ya kwanza, huwa alladhi masha alayhi, ndio taarifu aliyokwenda nayo Alhafidh Ibn Hajar ile ya mwanzo kule, fi kitabihi, katika kitabu chake Nukhbatul Fikari. Hiyo ndio taarifu ambayo Ibn Hajar yeye alipita nayo katika kitabu chake Nukhbatul Fikari. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, matrukuhu ma wahidun bihi infarad wa ajma'u lidhafihi fahuwa karad. Anasema matrukuhu, na hadithi matruk, ma ni ile ambayo wahidun bihi, ma ni ile ambayo kwamba wahidun, mtu mmoja, bihi, kwa hadithi hiyo, infarada, amekuja nayo. Hadithi maturuku nayo ni hadithi ambayo amekuja nayo mtu mmoja, lakini tofauti ni ipi? Wa ajma'u lidhafihi, lakini wanaochuoni wamekubaliana kuwa mtu huyu ni dhaifu. Fahuwa karad, basi hadithi yake ni mardud, hadithi yake ni mardud, fahuwa mardud, hadithi yake haikubaliki. Yule wa mwanzo kidogo uadilifu wake una tatizo tatizo hivi, inawezekana pia baadhi ya wanaochuoni wakamdhoofisha, wengine wakasema ni thika, lakini huyu wanaochuoni wote wamekubaliana kuwa ni dhaif, hafai. Hadithi yake huyu akija twasema ni matruk, huyu ameachwa bwana, hadithi yake haikubaliki. Hadha huwa alqismu alhadi wa thalathuna min aqsami alhadithi almadhkura fi hadha an-nadhmi wa huwa almatruk, wa qad arrafahu an-nadhimu, na ameieleza an-nadhimu biqawlihi ma wahidun bihi farada, yani anna almatruka, hadithi matruk, huwa man farada bihi, ni ile aliyokuja nayo wahidun, mtu mmoja, ajma'u ala dhafihi, na wanaochuoni wamekubaliana kuwa mtu huyo ni dhaifu. Wadhamiru fi ajma'u yaudu ala almuhaddithina, hii ajma'u wamekubaliana, hii dhamiri hapa ajma'u, hii wau kwa wale wanaosema kwamba wao ni imekea niaba ya fa'il, na kuna wanaosema wao ni alamatul fa'il, watendaji ni hum. Kwa hiyo dhamiri itarudi kwa wale muhadithina. Qauluhu fahuwa karad, ay huwa mardud, ni yenye kurejeshwa. Walkafu zaida, na kafu hii imezidi, min haithu almaana, katika upande wa maana, kama Allah alivyosema laisa kamithlihi shay'un. Laisa kamithlihi, kafu asili yake litashbihi, kami mithli na mithli ni mfano pia ni tashbihi, hadha mithlu hadha, hadha kahadha. Kwa hiyo zilipokutana pale laisa kamithlihi, ile kafu twasema ni kafu zaida litaukidi. Kwa Sheikh hapa asema pia hii karad, hii asili yake ni radda, asili yake raddun, yani fahuwa karad, yani asili yake fahuwa raddu. Kwa hiyo fahuwa inaweza ikawa ni mubtada, raddun ikawa ni khabari. Sasa hii kafu hapa katikati tunasema ni kafu iliyoingia, kafu zaida litaukidi, imezidi hapo kwa ajili ya taukidi, kama Mtume aliposema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Fahuwa ni mubtada, raddu ni khabari, ile fau pale ni waqi'atun fi jawabi asharti na mfano wake. Kwa hiyo Sheikh anasema fahuwa karad ay huwa mardud, walkafu zaida min haythu almaana, katika upande wa maana. Kwa sababu wako wanaochuoni wanaosema hakuna herufi yenye kuzidi, yani kiongezeka kitu pale kimaana ndio twasema ni zaida na mfano wake. Wallahu a'lam.
Falmatruku kama arafahu almuallif huwa alladhi, ni ile ambayo rawahu dhaifun, imepokelewa na mtu dhaifu, ajmaa alulama, na wakakubaliana wanawachuoni ala dhafi, kwamba mtu huyu ni dhaifu. Fakharaja bihi, basi hapa kinatoka ma rawahu ghairu dhaifi, kile ambacho kimepokelewa na mtu asiyekuwa dhaifu, falaisa bimatruk, sio matruk. Wama rawahu dhaifu alladhi ikhtalafu, na kile kilichopokelewa na mtu ambaye ni dhaifu, alladhi, ambaye kwamba ikhtalafu, wanawachuoni wametofautiana, fi tadhifi, katika kumdhoofisha, hadithi yake haitaitwa ni matruk. Hadha ma dhahaba ilayhi almuallif, huu ndio msimamo aliokwenda nao mwandishi. Waqala baadhu alulama wa minhum, miongoni mwao ni Ibnu Hajari fi Nukhba, inna almatruka, hadithi matruk, ma rawahu rawin, ni ile iliyopokelewa na mpokezi muttahamun, aliyetuhumiwa bilkadhibi, kwa uongo. Famathalan, mfano, idha wajadna fi tahdhib, tunapokuta katika kitabu at-Tahdhib cha Ibnu Hajari, an shakhsin, tukakuta mtu minarruwati, katika wapokezi, qala fihi, Ibnu Hajari akasema kuhusu huyu mtu, ajma'u ala dhafihi, wamekubaliana kuwa mtu huyu ni dhaifu. Fa innana nusammi hadithahu, hakika sisi tunaita hadithi yake matrukan, kuwa ni matruk, idha mfarada bihi, akija nayo peke yake, liannahum ajma'u ala dhafihi, kwa sababu wamekubaliana juu ya udhaifu wake. Wa idha wajadna fihi qawlahu, lakini pia tukikuta kwa ule mtu qawlahu, kauli ya Ibn Hajar akimsema ule mtu akasema waqad tuhima bilkadhibi, lakini mtu huyu ametuhumiwa kwa uongo, fanusamihi matrukan aidha, vile vile mtu huyu twamuita ni matruk. Na tukisema matruk, yani mtuhumiwa kwa uongo, sio yule aliyemzushia Mtume, bali ni yule mtu ambaye anapenda stori za uongo, anapenda penda maneno ya uongo. Sasa huyu hata akitusimulia hadithi ya Mtume, kwa sababu tuambiwa ni mtu mwongo mwongo, hadithi zake hatuzikubali. Hii ndio tofauti kati ya mtu kadhib, mtu mutahamun bilkadhib au maturuku, na mtu ambaye ni wadhiu au wadhau. Wadhau ni wale wanaotunga maneno hasa akasema haya maneno ni ya Mtume, huyo ni wadhau. Ama muttahamun bilkadhib ni yule ambaye maneno yake, maisha yake ni uongo uongo. Sasa huyu akitusimulia hadithi za Mtume hatuzikubali, hadithi zake zinaitwa ni maturuk. Lianna almuttahama bilkadhibi, kwa sababu yule aliyetuhumiwa kwa uongo, hadithuhu, hadithi yake, kalmaudhui, ni kama vile hadithi ya uongo, sio ya uongo lakini ni kama vile ya uongo, kwa sababu yeye mwenyewe ametuhumiwa na sifa za uongo. Wala najzim, wala hatupitishi, hatukati kauli biannahu maudhuun, kuwa hadithi hii ni maudhu, walakin kaunuhu, lakini kuwa kwake huyu mtu muttahaman bilkadhib, ni mwenye kutuhumiwa kwa uongo, yunzilu hadithahu, hii tuhuma huiteremsha hadithi yake, ila darajatin, katika daraja